Bwana, wewe ndiye habari njema katika maisha yetu, na imefika ni wakati Bwana tunataka kusikiza habari zako juu ya maisha yetu kupitia neno lako. Mfalme wa amani, nena nasi ili Mungu tukapate kukuelewa. Nena nasi Bwana kwa lugha ambayo ni rahisi sana sisi kuielewa, ili kwamba Bwana tukayatambue mapenzi yako juu ya maisha yetu. Niliyesimama Bwana, sina ujumbe wala neno juu ya watu hawa, lakini Bwana nahitaji kutoka kwako, Simba wa Yuda. Nena Bwana ndani yangu, kinywa changu kakitakase, na mawazo yangu mfalme wa amani ukayabadilishe yawe yako, na neno lako Bwana ukalipatie kibali mwenyewe, wakati Bwana unaponena nami, nami nikanene na watu hawa. Achilia uwepo wako sasa na nguvu zako na uweza na mamlaka juu ya neno lako, na Mungu wa mbinguni ukaachilie Baba revelation zako mahali hapa. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nimejitambulisha na nitajitambulisha tena. Mimi majina yangu naitwa Paul Fondo na Kristo Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Yesu huyu nilikutana naye mwaka wa 2009 nikiwa mji huu wa Mombasa. Bwana alinipata sifai mno, sikupendeza hata kidogo machoni pake. Kwa yale niliyokuwa nikiyatenda na kuyaendea, nilikuwa mbali na Mungu huyu tunayemwabudu siku ya leo. Lakini Bwana wa rehema hakuniona jinsi ndivyokuwa, bali alipendezwa nami kwa machafu niliyokuwa nikiyatenda, na akanipa nafasi ya kuwa mmoja wale ambao wataendelea kukaza mwendo na kutafuta wema wake. Basi mimi nilipata nafasi hiyo, nikahurumiwa mwaka huo, na Yesu akaniona katika manyonge yangu mengi sana, kuabudu sanamu, kufanya usherati, kunywa pombe, wizi na mengine mengi yanayotendwa na mtu wa damu na nyama kama mimi, yaliyokuwa yakiyatenda mimi sikuweza kuwa na kizuizi, yote niliyatenda, lakini Bwana akanihurumia. Nikiwa katikati yenu bado ni mwenye dhambi yule yule. Yesu Kristo ameendelea kunitia nguvu na kunionyesha kitu kinachonisaidia ni kutubu na kurudi magotini pake wakati ninapokengeuka. Lakini ni mzima ndani ya Yesu moyoni mwangu, nampenda Kristo kwa sababu ya yale aliyoyatenda, hakuna mwanadamu angeweza kuyatenda. Hivyo mchana wa leo nimekuwa mbele zenu, niko na ujumbe wa Mungu, na ujumbe wa Mungu siku ya leo ni juu ya hekima iliyo safi. Hekima iliyo safi. Katika neno letu la leo ambalo tumesomewa, Yakobo hiyo 13, Yakobo 3 kuanzia mstari wa 13 kuendelea, neno la Mungu linaongelea juu ya hekima, na hapo zimehesabiwa hekima mara mbili. Kuna ile hekima inayotoka chini duniani na kuna ile hekima inayotoka juu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hekima hizo tumeweza kuulizwa swali kwamba je, ni yupi aliye na hekima na ufahamu miongoni mwenu? Na neno likaendelea kwamba basi aonyeshe matendo yake kwa mfano. Nataka niwasomee hapo, wale mmechelewa ndio mjue. Hiyo 13, waraka huo wa Yakobo, tunaulizwa swali sisi watu wa Mungu, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi neno la Mungu hili limeleta mifano miwili ya hekima ambayo hukaa ndani ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maneno haya ambayo yametamkwa mahali hapa, hekima ya kwanza Inahusishwa na hekima ambayo imebeba uchungu, imebeba wivu. Yaani ni hekima ambayo ni ya kusababisha, yaani si hekima ya amani, ni hekima ambayo mwanadamu aliye nayo yote ile si mtu wa kupenda amani popote alipo, kwa sababu imetajwa hata hiyo hekima huwa na ugomvi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu likasema, anayeyabeba mambo haya ya ugomvi moyoni mwake na uchungu, ya kwamba huyu mtu hekima hiyo basi inasemekana haitoki kwake yeye aliyetuumba, bali ni ya chini ya dunia hii ambayo inaambatanishwa na mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe ukiwa katika hali hiyo, unajijua katika hekima ulio nayo wewe, kwa sababu hekima hii safi ambayo Bwana anayoisema inatoka kwake juu. Ndio pale tukisoma katika kitabu cha Mithali 2 pale mstari wa 6, Biblia inatuambia hivi: kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, na kinywani mwa Bwana hutoka maarifa. Ndani ya Bwana hutoka maarifa pia na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapo utaelewa. Kwa hivyo Mungu ndiye anayepeana hekima. Ndio maana ya hekima tunayotembea nayo sisi tukiwa tunasema ni watu wa Mungu, si hekima ya dunia hii, ambayo hekima ya dunia hii ni tuishinde kwa ajili ya hekima ya Mungu. Yaani ile elimu ya Mungu itakayokuwa nayo ndani yetu, hiyo ndiyo itakayobadilisha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hekima hii ambayo imetajwa pale ni hekima iliyo safi. Tena hii hekima ni hekima ambayo ikiingia mahali inaacha amani. Bwana Yesu asifiwe. Na niko rahisi kusikiza. Hiyo ni hekima ambayo ni rahisi kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue kwamba kama ni hekima ya kusikiliza, ni kwamba ni hekima ya kusikiliza pia hiyo hekima inaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya maneno yaliletwa kwa watu wa Mungu, na ni kwa sababu Mungu alitazama kutoka juu mbinguni. Tukiwa jinsi tulivyo sisi tunatembea kwa hekima ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyekombolewa, aliyeletwa chini ya kuja kutukomboa sisi, aliyetolewa kama kafara. Na hekima hiyo aliyokuja kufundisha ulimwengu ndiyo hiyo tunayoishia sisi. Hakuna hekima ingine chini ya jua hili wala elimu yoyote tunayojifunza, ila tunapokuja kanisani tunafundishwa elimu ya mbinguni ambayo imezidi elimu hii ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hekima ni kupewa ufahamu wa mambo, yaani ni kubadilishwa uwe intelligent wa mambo. Mtu mwenye hekima harukirukii. Huyu ni mtu ambaye hata ukimwambia kitu ni kama CID, unaongea anakusikiza. Kama umewaka sana anakusikiza uwake, alafu yeye anapatiwa lugha ya kukupoesha mpaka kurudishe zero mileage. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kazi ya hekima iliyo juu. Utaenda pale umewaka sana, pa, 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 siwezi, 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 lakini baadaye anakwambia pole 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 mpaka zero, mpaka utulie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa umenyimwa hiyo, wewe utakuwa kuna moto, wewe unaenda kuchochea moto uzidi kuwaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana umekosa hekima ya Mungu ndani yako. Ndio pale ukaitwa mahali kuna ugomvi, badala uende kuuzima ugomvi unamchochea mpige. Anakuchezea huyo. Bwana Yesu asifiwe. Badala upoeshe vita viishe, wewe hata ndio umeenda kumchochea, hata alikuwa hajaanza kupigana, lakini umeenda wewe. Anakuchezea huyo, amekutukana, mgonge, pige, atajua huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo hekima ambayo nataka ibadilishe ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu wa Mungu, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 5 mstari wa 13 hadi 16, Biblia inasema hivi: nyinyi ni chumvi ya ulimwengu, na Kosa ladha itatiwa nini hata ikolee? Haifai kabisa, ila kutupwa chini na kukanyagwa na watu. Na Biblia inasema ya kwamba hivi, nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu hawezi kuiwasha taa akaiweka chini ya kiango, bali hiyo taa huwekwa juu ya kiango ili kwamba ikawate kumulika nyumba yote na watu wote wakaona. Na hivyo mstari wa 16 unasema hivi, nuru yenu ni angaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, ili wapate kumtukuza Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatembea na nuru ipi? Haleluya! Wewe ukipewa hiyo hekima ya Mungu utajua kuishi na kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo peke yake, hata katika nyumba utajua tu. Kuna vile ukaishi na mtu na ukamsoma. Kwani hujawahi kusikia wewe mtu amekusoma, ukija bila mood ashajua, anajua huyu siwezi kumuongelesha kitu fulani. Utaachwa kwanza. Maana kuna vile unaangaliwa ile atmosphere yako imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wamekujulia. Wamesema wewe akija hivi mpe chai mwanzo anywe, atulie, akae, alafu ndio mfuate mwambie. Lakini hata hujamsoma wewe. Ameingia umeanza ba, ushawasha kibiriti. Kumbe alikuwa anakusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unamsoma hata kama alikuwa ametamani kuja kugombeza siku hiyo, hiyo kugombeza itaisha tu kwa ile hekima ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana unajua kumuhandle, handle, unajua kuhandle, handle, kizungu ni handle. Mpaka anatulia tu. Alikuwa anataka kuchemka, umemkalisha. Mpaka anatoka hapo sasa, nilikuwa leo nimepanga mbaya lakini sijui. Umembadilisha nia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utambadilisha nia kwa hekima yako ya kidunia. Nataka a very intelligent hekima toka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sio nyote tutawasha moto. Wako uchunguze kwamba wewe ni aina gani. Mahali kunahitaji moto, weka moto. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Yesu alisema mimi ni moto lao. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu unapewa macho ya kuangalia. Moto ukiwaka huendi na moto, unaenda na nini? Na maji. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mimi ndio maji ya uzima. Kwa hivyo ukiona moto unawaka, wewe mtu wa Mungu beba maji kazime moto. Haleluya. Hey, si moto unawaka, jirani njoo, unakuja na moto na umewasha wako unaenda nao. Ongeza moto juu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale tukisoma katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 13 kuanzia mstari wa 54 hadi 58. Yesu alipoingia katika kijiji chake, yani katika mji wao, akaingia katika sinagogo lao, na Yesu alipoingia mahali pale akaanza kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa pale wakaiona hekima aliyokuwa nayo, wakaanza kusema, hekima hii huyu ameipata wapi? Na miujiza hii ameipata wapi? Wakaanza kumchambua chambua. Ukiendelea hapo, wanasema huyu siye mwana, siye mtoto wa seremala, na mamaye siye yule Mariamu. Na pia walikuwa wanajua ndugu zake Yesu, wakawataja kina Yakobo, Yusufu na Simoni na Yuda, kwamba hawa si tunawajua na maumbu zake sinakaa hapa petu, basi huyu ameyapata wapi haya yote? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu waliangalia umri wake Yesu na hadhi walizokuwa nazo, hekima aliyokuwa nayo na mafundisho aliyokuwa nayo yaliuzidi hekima ya dunia hii, na fahamu alizokuwa nazo hawakuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fahamu ya Yesu aliyokuwa nayo, Biblia inasema ya kwamba Yesu alikataliwa katika kijiji chake na watu wa pale wakamchukia kwa ajili ya ile hekima aliyokuwa nayo. Sikia mtu wa Mungu, unaweza kuwa umetoka to a very humble background, watu wanakujua maskini wako, Watu wanajua kuhesabu hata ukoo wako jinsi ulivyotembea, hata masomo yako ulivyoyasoma. Lakini Mungu yeye akifikisha wakati wake haangalii process uliyotembea naye. Bwana ukimpata na kubadilishia pale anga yako ambayo si ya kawaida. Na hivyo wewe, wengi wamekuwa wamekataliwa. Wewe ushawahi kuona mtu amebarikiwa vizuri akaenda kwao, watu wakawa wakamfukuza. Bwana Yesu asifiwe. Waambia we umetoa wapi gari wewe? Wewe unaingia kwa mashetani eh? Hujawahi kusikia nyinyi? Pesa ukawa nazo nyingi tu zikawasumbua, alizipata wapi? Babake hata ni yule ambaye sijui anafanya nini pale. Ah, huyu kijana hapana. Huyu ana vile anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu si Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Maana imewashinda kuyatambua mawazo ya Mungu juu yako, yale ambayo Bwana anakutendea ni kinyume ya vile unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe. Utakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukaona wewe tajiri sana kwenu umewazidi. Mimi nimeshuhudia mmoja alifukuzwa kwa mpaka avunja nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baraka tu. Jamaa alibarikiwa akawa kila mahali pale maduka nini nini. Huyu akaambiwa huyu ameingia kwa madude huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ilikuwa madude kweli, lakini alihama. Kuna baraka zikawa nazo zikakataliwa hata pale kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kampa pesa akamwambia ni ya nani? Ya fulani. Anataka kunitoa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu kawaalika uko na shughuli, wanakuambia shughuli kwa nani? Amechinja nini? Hatuendi. Kuna vitu Mungu akatenda kwako, watu wakaanza kukufikiria fikiria. Haleluya. Wakaanza kusema huyu ilikuwaje, kaendaje, kafanya nini, kaenda vipi? Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: elimu ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wa mbinguni, mfalme wa amani, anaweza kubadilisha akupatie hekima na maarifa kushinda jinsi watu walivyokutambua. Ni kwa sababu yeye anao hiyo maarifa yote. Wacha hii elimu ya duniani unayo hii. Najua hata wewe sasa hivi unaenda migrate, ndio ya dunia hiyo. Ndio ile upuzi unasemekana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alizaliwa kwa mwili wa damu na nyama kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo Mungu mwenyewe alimfunika na neema yake ya kipekee. Tunasoma pale katika kitabu cha Luka 2 mstari ule wa 40, Biblia inasema ya kwamba yule mtoto akakua akaongezeka, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Yesu ingawa alikuwa amezaliwa kwa umbo la kibinadamu, lakini tazama, Yesu hakuingizwa kwa matambiko ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Walishangaa. Yeye akiinukia tu alikuwa tayari ni mwalimu tayari. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wewe mpaka usome ufike mahali afu ndio ukafundishwe ufundisho wako. Haleluya. Halafu unaweza jiuliza uliza huyu Yesu akikuwa hapo na age group yake. Kwa sababu saa hii sisi tunaharibikia pale kwa age group. Pale tunatembea nao. Unaanza kuonjesha utamu wa dunia. Naanza kuambiwa kuna hivi huku, kuna huku, kuna hii, kuna hii. Haleluya. Yesu hakuwa na girlfriend, hakutajwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijui kama alikuwa hapo akawa anampenda Yesu, Yesu akawakataa. Mimi nashangaa huyu Yesu alikuwaje huyu? Yaani yeye alikaa yeye, watu wote hakuona, hawakuweza kumdhara Yesu. Awe girlfriend yupi? 30 years anaingia kwa ministry na ameshinda ujana. Si huyu Mungu akiingia ndani yako anaondoa tamaa yote. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Yesu akiingia ndani yako anatoa tamaa yote. Ni kwamba wewe kama ni kijana utashinda ujana. Si lazima uwe na boyfriend. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na boyfriend wewe unakuwa bibi ya mtu kabla hujaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kukutumia hata unaweza mzalia na ukiwa mjaolana. Shindwe kabisa. Ndio unakuja wakati Wa ndoa unataka mume, una watoto wako wengi hata hawana baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Una Wanjoroge, una Wakamau, wewe mtu mmoja, alafu sasa unatafuta mtu wa kukuoa. Si ushindwe.
Jilinde. Yesu alituonyesha mfano mzuri kwamba vijana wanaweza shinda maisha yao ya ujana. Hakuna mahali Yesu alipokuja kusulubiwa na kuambiwa kwamba we Yesu, sasa wewe umeacha mwito, wewe tumeona umenyemelea nyemelea huku kwa nyumba yetu, unatafuta nini wewe Yesu?
Bwana Yesu asifiwe.
Sababu Yesu neema yake ilikuwa tofauti na ya ulimwengu. Na sisi kuishinda dunia ni tuhitaji neema ya Yesu na hekima yake na ujuzi wake
ili tuishinde dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ishinda dunia wewe ikiwa bado unataka kuongozwa na elimu ya ulimwengu huu.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ukija kwa Yesu unatengenezwa, unakuwa intelligent. Hata ukitembea
mtu anaongea, oh dada, I love you. Naambia yes, but I love Jesus more than you. Ushampiga mbili bila wewe, arudi tena huko. Lakini I love you, yes, I love you too. Exchange number, yes, this check. Kwisha.
The moment una exchange number, wewe ushaji exchange kwa huyo mtu ushaenda. Hallelujah. Sababu saa hii tuna connect through the network.
Wewe ukianza kumwambia mtu achukua namba yangu utanipigia hata kama nimelala, basi kwisha. Kwisha, ushaisha.
Tamani hekima ya Yesu. Ukiwa katika maisha haya, sisi tunatakana tuwe chumvi ya ulimwengu, na chumvi ya ulimwengu haitaki nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ukipika chakula unaweka chumvi kidogo sana, hata huioni. Unaweza kuweka matoke, manyama, utaona nyama zinaelea, lakini chumvi iko hapo ndani tu. Hata huioni yani. The moment ukianza kuona chumvi, wewe mambo yako yashaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Chumvi si sukari kule chini uanze kuona basi sukari imekuwa nyingi. Wengine huenda hivi tena sukari akairamba kule chini. Lakini chumvi huwezi iramba.
Nataka kidogo. Ndio wewe jinsi ulivyo mdogo, uko na uwezo Mungu akiwa ndani yako ukabadilisha dunia
kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu kikubwa. Ndio tunafananishwa na chumvi. Haleluya. Lakini ungesema nyinyi ni magari, basi wewe ni gari ukienda ndio unabadilisha watu. Hapana. Kitu ya kudharauliwa ndio inatumika kubadilisha vitu. Bwana Yesu asifiwe. Najua hiyo chumvi hata saa zingine unaenda shopping unasahau na kuomba kwa jirani kwa sababu umedharau, haiko kwa bajeti yako. Sasa ile umekipika kile chakula kifanya hivi, kiendi, amekosa chumvi, jirani, taka chumvi.
Haleluya. Tamanini maziwa ya Kristo na mpate kutendewa jinsi mtakavyo kulingana na neno la Mungu, kuambatana
na hekima ya Bwana. Je, bado uko katika ugomvi wewe? Wewe mwenyewe jichunguze. Kila mtu hapa anajijua hapa. Kuna watu hapa na maroho wamenyamaza nge, lakini roho chafu. Roho chafu hazijasafishwa.
Safishwa na Yesu leo wewe. Moyo wako usafishwe
na uwekwe hekima ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukiingia mahali uwe dhahabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna watu akiingia mahali watu wanahama, sema amekuja atatuharibia story. Tunamjua ana jema huyu.
Wako. Na unaweza kuwa mmoja wao wewe. Si kiunganishi, ni mgonganishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile hekima ya Mungu inaunganisha. Inaunganisha watu wala haitenganishi watu. Uwe kiungo katika kanisa lako unapotembea na ndugu na wadada, kwamba wewe ukiwa ndani ya Yesu kama jinsi ulivyo, uwe mfano kwa yule unayetembea naye kama dada na ndugu yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Ina faida gani wewe umekuja ndani ya nyumba ya Mungu na bado unataka kutembea?
Na ugomvi, bado unataka kutembea na machungu ndani ya moyo wako, haujataka kutaka hata kusamehe ndani ya moyo wako, na kila siku uko ndani ya kanisa ukimwabudu Mungu. Ni Mungu gani huyo unayemwabudu wewe, ambaye alikupatia elimu ya ugomvi, ambaye alikupatia elimu ya machungu, ambaye huwezi kuachilia moyoni mwako? Je, hayo ni mafundisho ya Mungu? Neno la Mungu linasema ya kwamba mtu wa namna hiyo anatembea na hekima ya dunia hii na anatembea na elimu ya mashetani. Ni kwamba huyo mtu hamtukuzi Mungu moyoni mwake. Hivyo neno la Mungu linasema hivi, nataka usikie kwa makini. Omba Mungu akupe hekima yake. Ninajua tuna mapungufu mengi, isiwe sababu wengine tunateseka tu ni kwa sababu hatutaka kubadilika ndani ya mioyo yetu. Nimewaambia hata mkiishi wawili hivi ndani ya nyumba, somaneni. Bwana Yesu asifiwe. Msiposomana mtaita watu waje wakitatua shida zenu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wawili mlitoka sana wenyewe kwa I love you tena. Okay, come on, why mnakuja nyumbani kwa wife, wife, husband, wife, oh. Mara hey, we, hey, we, hey, nini? Haleluya! Somaneni na mkisomana mtaishi vizuri. Kila mtu awe intelligent kivyake. Jua mkeo hapendi nini, utajua kuishi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwanako hapendi nini, utajua kuishi na yeye. Si ndivyo? Unakuwa na intelligent, yani wewe unakuwa na kaelimu kako. Hata yani mpaka watu wanasema unaishi na yeye, ah, najulia. Uko na intelligent. Kuna watu ni walimu hapa, hata unaweza kuona ana handle mtu very very rude, rough. Lakini amemtuliza. Nirudi anaenda mwamba afika pale napigwa 0 0 0 0 mpaka minus. Unamwambia tulia. Haleluya! Lakini wewe utawezaje mambo hayo pasipo na hekima ya Mungu ndani yako? Hautayaweza. Hautayaweza. Nakwambia ukiwa na hii hekima ya dunia tu na unataka kutembea naye, wewe mwenyewe utajiunganisha mwenyewe. Ni kama vile naambiwa kipofu hawezi kuongoza kipofu mwenzake, wote watatumbukia kwa nini? Kwa shimo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo naomba siku ya leo, wacha Mungu akakubadilishie, akupe hekima yake. Uwe intelligent, utasumbua watu. Ukiwa intelligent utasumbua watu. Unaangalia yaani kwa mambo, yaani unajua yule mtu ana tackle difficult matters. Kuna mtu tu amekuwa designed kwa hivyo, ikishindikana yeye ndo anakuja. Ndio unaona kama mmekorogana hivi, anakuja mtu anaangalia, anapima, anasema naangalia makosa, anapima na ratili yake, anapiga hivi, anasema wewe uko na makosa. Intelligent. Anasema wewe vile unaongea na wewe vile anaongea, hapa, huku chini huku juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ikiwa ndani yako hautakusumbuka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu utajua kujicontrol. Kuna wakati wa kusema, si kila wakati unasema. Kuna wakati wa kusema na wakati wa kusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati weka masikio baba, ama mama masikio yako sikiza. Wewe hujasikiza hata mtu hajamaliza story. Ushaanza tayari. Hata usimalize kusema, usimalize kusema, nimejua pale unaenda. Hujasikiza. Mwache amalize kwanza. Wewe ameanza tu, wewe babake fulani, stop, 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 stop. Nimejua kule unaenda. Sasa ukiongea na yeye naongea mnakosana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wa neema, wapendwa, tupatie roho yake tuweze kutawalwa na roho ya Kristo na neema ya Mungu iwe juu yetu na hekima kama jinsi Yesu aliyokuwa naye. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante. Ni kwa sababu Bwana unatujua jinsi tunavyojijua. Unajua hata hesabu ya unywele wetu. Unajua chochote, hata mawazo yetu Bwana unatambua. Basi mchana wa leo tunakuomba Yesu Kristo, kama jinsi ulivyokuwa na neema ya ajabu na hekima, Baba tujalie neema hiyo na hekima, ili nasi tuwe msaada kwa wale wote tunaotembea nao, tuwe msaada katika nyumba zetu, tuwe msaada katika kanisa letu na hata katika hali ya kazi zetu.
Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Asante sana kwa neno hilo nzuri.